Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii nitazungumzia mengi kuhusiana na majaji ama jopo lile ambalo liliweza kuteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua iliyofikishwa katika mahakama kuu baada ya kung'atuliwa mamlakani kupitia seneti na bunge lile lingine la kitaifa. Karibu ili tuzungumze mengi. Jopo lile ambalo liliweza kuundwa kusimamia na kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua limeonekana kuogopa kwa sababu mashambulizi yale ambayo na makombora yanaendelea kurushwa kwao yamekuwa makali mno kutoka upande wa Rigathi Gachagua. Mawakili ambao ni wanasheria wameweza kusimama kidete na kukataa jopo lile ambalo liliweza kuteuliwa. Nikukumbushe tu majaji wale ambao wanasimamia sasa hivi kesi ya kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua. Kabla nikufahamishe, nashukuru wale ambao mnatazama kanda ambazo naziweka katika mtandao huu, be blessed a lot. Na ikiwa unatazama, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini, naomba tu ukaweze kusubscribe, kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a thumbs up ama a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu. Jopo lile ambalo liliweza kuteuliwa kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua wanaongozwa na Jaji Eric Ogola, na mwingine ni Anthony Mrima, na mwingine ni Frida Mugambi. Sasa mawakili wa Rigathi Gachagua wamekataa, haiwezekani, liwe liwalo liwalo la liwe, hakuna uwazi kwa jopo lile. Sababu ni nyingi ambazo wanaendelea kuzitoa katika mahakama kuu. Kabla niendelee, nataka kuweka sauti za mawakili ambao wanasimamia Rigathi Gachagua. Tuko na Kamimu na mwingine Ekipe Danson Omari, wote wamezungumza kwa sauti moja. Nataka tuwatege kidogo, kisha nitarudi, then I'll inject my opinion. Karibu.
Impeachment is politics of the country. There is no way you can remove it from the politics of the country at all. That's why I'm saying to Your Lordship very respectfully that as you have been told, there are some people who feel very strongly that you should not hear this case. Get out. Let them get other judges to hear the case. You have no vested interest in the matter. There's no reason for you to remain in the case when other people do not want you to hear the case at all.
The issue that confronts this court. I ask this court to find favor with this decision, to recuse itself, and I say, and I do so with tremendous, tremendous respect. It's just that the nature of the matter, the nature of the issues, and the perception are such as are captured in that decision. Recusal would be the only thing that would do justice to not only the applicant before you, but to the court itself.
Umewasikiza mawakili hao. Jambo la kwanza wamesema hakuna uwazi kwa jopo lile kwa sababu mbili tatu. Kulingana nao wanasema ya kwamba Jaji Mrima Anthony ni rafiki ya spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Amason Kingi, spika wa seneti na sio spika wa bunge la kitaifa. Amason Kingi ni spika wa seneti. Anthony Mrima, jaji huyu, ni rafiki yake halisi, na wametoa evidence kwamba wakati jaji huyu Anthony Mrima alikuwa anaunganishwa harusi, Kingi alimpongeza, alikuwa kule akasema, "Kakangu, congratulations."
Akampea na zawadi. Kulingana nao wanasema urafiki huo unaweza kusababisha Mrima kuamua kwamba Gachagua aende nyumbani, kumaanisha hamna uwazi. Ai. Jaji mwingine ambaye anadaiwa kuwa na urafiki kuelekea kwa serikali ambayo inataka Rigathi Gachagua ang'olewe ni Eric Ogola ambaye anaongoza kikosi cha majaji. Anasemekana kwamba inadaiwa kwamba mke wake ni mfanyikazi wa serikali, kumaanisha hawezi amua kitofauti na mpangilio na vile serikali inataka. Sasa wamekosa imani na kusema hii ni ishara tosha kwamba jopo lile haliwezi kusimamia shughuli nzima ya kumteua mamlakani Rigathi Gachagua. Yule ambaye hajazungumziwa sana ni Frida Mugambi. Pia wamesema kwamba jopo lile la majaji watatu halitoshi kutoa uamuzi kwa sababu wanastahili kuongezewa majaji wengine wawe watano na hao wengine wawili watolewe ili jopo lile liwe na majaji watano. Now, I want to put this into perspective. Wakati kesi inaamuliwa, whether you like it or not, both clients katika mahakama wanastahili kuwa served equally. Sasa ikiwa upande huu mwingine wa petitioner ambaye ni Rigathi Gachagua hawatosheki na majaji hawa, mahakama inastahili kubadilisha majaji hawa, kwa sababu ikiwa watatoa uamuzi licha na vile wanataka kutoka upande wa petitioner, italeta mambo ingine tofauti humu nchini. Hawezi kuridhika na uamuzi huo, watasema uamuzi huo haukuwa wa uwazi na kusababisha mahakama kuwekwa mahali ambapo hamna imani kwa mahakama. Na judiciary is an independent body, should be respected. Mahakama inastahili kuheshimika kivile kwa sababu ni one of the arms of the government na inadaiwa na inajulikana kwamba inajisimamia yenyewe. Sasa hawa majaji ambao wamekuwa accused of having connections with the government should be put aside, wawekwe kando. That is point number one I'm proposing. Ikiwa tunataka kuleta uwazi kwa uamuzi ambao utatolewa kwa kesi ya Rigathi Gachagua, hawa majaji ambao wamezungumziwa wanastahili kubadilishwa. Martha Koome ambaye ni jaji wa Supreme Court, yaani jaji mkuu, anastahili kujitokeza na kuzungumzia suala hili nzima ikiwa tunataka uwazi kutendeka kwa Wakenya. Ndio yeye mwenyewe anasubiri uamuzi utolewe katika mahakama kuu, maybe utolewe katika mahakama ya rufaa, kisha baadaye ikifika kwa mahakama ya upeo atazungumza, lakini yeye ni rais wa kitengo cha mahakama, anastahili kujitokeza na kuzungumzia yale ambayo yanaendelea katika mahakama kuu na kusema jopo lile ambalo liliweza kuteuliwa na naibu wake lilikuwa sawa, lakini kunyamaza kwake kunaendelea kuibua maswali chungu nzima. That is according to me. But vile inaonekana, na nimekuwa nikisema mimi simuungi mkono Rigathi Gachagua, lakini mawakili wake Wameomba majaji wale ambao wako kwa jopo lile ambalo linaendelea kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua wajiondoe, lakini vile inaonekana hata hao wenyewe wameogopa. Vile kunaenda kutoka upande wa Rigathi Gachagua wameogopa. Sasa wanataka ama wanafaa kujiondoa wao wenyewe vile mawakili kutoka upande wa Gachagua wamepropose, ikiwa at all we want transparency kwa uamuzi wa kesi ya Rigathi Gachagua. Mimi simuungi mkono Rigathi Gachagua, lakini vile nimetazama na nimekuwa nikifuatilia kesi hii vile kunaenda, mambo ni tofauti. Kufikia hapo ndio natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, if you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Please hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always receive all notifications automatically by YouTube channel. The moment I uploaded a video clip, you'll be notified on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a thumbs up or a like. Let's meet in the next video. God bless you. God bless Kenya.